Moja kwa moja mtazamaji, ni kwamba idadi ya visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini sasa imetimia 32,368 baada ya watu wengine 246 kuambukizwa virusi vya ugonjwa huo katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Kulingana na Wizara ya Afya, visa hivyo vya hivi punde vilibainika baada ya watu 4,179 kupimwa. Mhasiriwa wa umri wa chini zaidi ana mwaka mmoja huku mkongwe zaidi akiwa na miaka 87. Mwanahabari wetu Purity Museo na maelezo kamili.
Kati ya watu hao 246 ambao walipatikana na virusi vya korona baada ya kupimwa katika kipindi cha saa 24 ni Wakenya 238 pamoja na raia 8 wa kigeni. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari hii leo, Wizara ya Afya ilisema kuwa visa vya maambukizi hayo nchini sasa vimetimia 32,364. Visa hivyo vinatokana na vipimo 421,983 tangu kuzuka kwa ugonjwa huo nchini siku 164 zilizopita. Kati ya visa hivyo vipya, Nairobi ilikuwa na visa 78, Kajiado visa 24, Kiambu visa 22, Nakuru visa 20, Busia na Trans Nzoia visa 17 kila moja, Machakos visa 16, Kirinyaga visa 12, Kisii visa 11, Kisumu visa 8, Mombasa visa 6, Embu visa 3, huku Garissa na Nyeri visa 2 kila moja, na Nyamira, Kakamega, Isiolo, Kitui, Kericho, Murang'a na Tharaka Nithi kisa kimoja kila moja. Wakati huo huo, wagonjwa wengine 6 wamefariki kutokana na makali ya ugonjwa huo na kuongeza idadi ya walioaga kutokana na makali ya ugonjwa huo nchini kutimia 548. Idadi ya wagonjwa waliopona pia imeongezeka hadi 18,670. Leo wagonjwa 217 wameripotiwa kupona ugonjwa huo. 178 kati yao walikuwa wakishughulikiwa nyumbani, huku wengine 38 wakiruhusiwa kuondoka hospitalini. Purity Museo, Darubini.